Sasa utangulizi unasema kila aliyeitwa na Mungu, kila aliyeokoka, Mungu hakumuita kwa bahati mbaya.
Praise the Lord. The introduction says, whoever been called by God, whoever been born by God, God not came by comfort.
Mungu alimuita kwa kusudi.
He called you by a purpose.
Kwa hiyo huyu mtu ana wakati wake wa kuwa chini na ana wakati wake wa kuwa juu.
So he is man. He has his own time of being down and the time of being up.
Ana wakati wake wa kuinuliwa.
He has the time of being lifted.
Ijapokuwa kuna saa, kuna changamoto, kuna vita, kuna majaribu, lakini kuna wakati hayo majaribu na changamoto huashiria kwamba Mungu anataka kumwinua.
For there are hours, there are challenges, there are wars, there are temptations. But there is a time there's no temptation. And those challenges, it shows that God, He wants to lift him up.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah, hallelujah, church.
Sogezee leso yangu. Daudi alipokaribia kuwa mfalme, changamoto ziliongezeka.
David, when he was near to be a king, challenges started to come forward.
Naongea na wewe.
I'm talking with you.
Daudi alipokaribia kuwa mfalme, changamoto ziliongezeka.
David, when he was approaching to be a king, challenges came more and more.
Yusufu alipokaribia kuwa kiongozi, alionekana kuzama gizani zaidi.
Joseph, when he was near, he was to be in the darkness.
Sinaongea na wewe.
Am I talking to you?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Narudia.
I'm coming back.
Daudi
David, when he came closer, when he came near to be a king, challenges became more and more.
alipokaribia kuwa mfalme, changamoto ziliongezeka. Lakini zile changamoto hazikuondoa kusudi la Mungu.
But those challenges did not take away the purpose of God.
Kusudi la Mungu lilibaki pale pale, na changamoto zilibaki pale pale, na wakati wa kuinuliwa ulibaki pale pale.
The purpose of God, it remains standstill, and challenges stand there. The time of remained right there.
Hello, hello.
Hello, hello, hello.
Yusufu, saa ya kuinuliwa ilipofika, matatizo yaliongezeka, changamoto ziliongezeka, lakini zile changamoto hazikuharibu kusudi la Mungu kwa Yusufu.
Joseph, when the hour of being lifted up, when he came, problems became more and more. Challenges became more and more. But those challenges did not disturb the purpose of God to Joseph.
Tazama speaker. Tazama speaker. Kevin anashinda wapi? Angalia speaker hizo sasa kwa imeyumba huko. Kwa ametikisa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Nataka sasa tuzungumze.
I want now to talk.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nataka sasa tuzungumze.
I want us to talk the book of Exodus.
Kitabu cha Kutoka, Kutoka 7 mstari wa kwanza, na mwingine afungue kitabu cha Isaya, Isaya 59 mstari wa 19.
Exodus chapter 7, verse 1. And other one, Isaiah 59, verse 19.
Nitapenda watu wanaosoma haraka haraka.
I want people to read quickly, quickly.
Kutoka 7 mstari wa kwanza.
Exodus chapter 7, verse 1.
Karibu kwa kusoma
Welcome, lady.
haraka.
Amina. Kutoka 7 mstari wa kwanza.
Yes.
Bwana akamwambia Musa,
Bwana akamwambia Musa,
God told Moses,
pia nimekufanya wewe kuwa kama Mungu kwa Farao,
kwa hiyo nimekufanya wewe
I have made you
kuwa kama Mungu kwa Farao.
like a God to Pharaoh.
Huyu ndugu yako Haruni
Your prophet Aaron,
kuwa nabii wako.
he will be your prophet.
atakuwa nabii kwako.
Niendelee.
Endelea.
Utanena hayo yote niliyokuagiza,
Utanena hayo yote niliyokuagiza,
You talk all things that I have ordered you.
na ndugu yako Haruni
na ndugu yako Haruni
And your brother Aaron,
Farao.
atanena na Farao. Mpigie Bwana makofi na vigelegele.
he will talk to Pharaoh. Put one together for Jesus Christ.
Haleluya.
Hallelujah.
Cha kwanza, Mungu kuashiria kwamba wakati wako wa kuinuliwa umefika, huwa anamuinua mtu.
First, number one, God to show that your time of being lifted has come. He needs some people.
Haleluya. Haleluya.
Hivi naongea na wewe.
Am I talking to you?
Cha kwanza, Mungu anapotaka kukuinua huwa anainua mtu kwa ajili yako.
Number one, when God wants to lift you up, he puts up somebody for you.
Biblia inasema wana wa Israeli wakati ulipofika kutoka kwa Farao, Mungu aliinua mtu.
The Bible says, the as Israel, With the time when he came the time from to Pharaoh, God lifted up somebody, and that man was God lifted up for Israelites.
Mtu huyo anaitwa Musa. Mungu akamwinua kwa ajili ya wana wa Israeli. Mungu anapotaka kuinua mtu yoyote, jambo la kwanza huwa anainua mtu, na huyo mtu anapopita katikati ya watu huwa ni majibu ya Bwana yanapita katikati yako.
God wants to lift some eminent. Number one, he lifts somebody up, and that man, when he walks among the people, he becomes the answer of the Lord. He passes.
Huyo mtu anaposema ni majibu ya Bwana yanasema kwa ajili yako.
That man, when he says, it is the answer of the Lord. When he says, it's for you.
Huyo mtu akija nyumbani kwako ni Bwana amekuja nyumbani kwako.
That man, when he comes home, it is God has come into your home.
Kanuni ya kwanza ya Mungu, anapotaka kuinua maisha ya mtu lazima ainue mtu, ainue mtu.
And the number one, when he wants to lift you up your life, must lift somebody first. He must lift somebody.
Msingi wa Mungu kukufikia lazima ainue kwanza mtu.
The foundation of God to reach it, he must lift somebody up again.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana akitaka kuinua mtaa huu, kuinua ubalozi huu, hana haja ya kumuinua balozi, hana haja ya kuinua mwenyekiti, hana haja ya kumuinua diwani, ila anainua mtu wake atakaye kuwa na majibu ya mtaa huu na majibu ya ubalozi huu.
When God wants to lift this street, to lift this person, there's no he lifts his person. Who will must have answer for this answer and those answers of this place.
Nasema wakati wenu wa kuinuliwa na Bwana umefika, kwa sababu Bwana ametimiza kile cha kwanza.
I say this, your time to be the Lord has come, because the Lord has promised. The number one, he lifted somebody for your life.
Ameinua mtu kwa ajili ya maisha yenu, ameinua mtu kwa ajili ya ndoa zenu, ameinua mtu atakayekesha kwa ajili yenu.
He lifted somebody for your marriage. He lifted somebody who will work for you.
Haleluya!
Hallelujah.
Kanuni ya kwanza ya Mungu kumpandisha na kumwinua mtu, anaanza na mtu, alafu huyo mtu sema ehe, anamfanya kuwa ni mtu kama wa kawaida mbele ya shetani na mbele ya adui zako, anamfanya kuwa kama Mungu.
First principle of God to lift somebody and to lift somebody up. He starts with the person. And that man say, he makes it like a normal person. Before the sun, before his enemies, he makes like a god.
Kuna mtu hatujaenda vizuri, ni mtu kama wewe, lakini shetani akimuona, oh, adui akimuona,
Somebody has not understood. It's like a person like you. But when Satan sees you, whoa, when the enemy